Opportunity never come twice. Hakunaga, yani siamini kama tunaweza tukarudia kwetu tukotoka ile miaka 3 nyuma ile. Si tulikuwa hivi hivi.
Simba kina Makabila.
Tukaenda tukafanikiwa. Nowadays siamini, silioni hilo.
Mnakwama wapi?
Asio tunakoma wapi kwa hali jinsi ilivyo, mimi sioni hiyo nafasi.
Ushindani umekuwa mkubwa
mno. Na yani mashindano yale, yani lile kundi yetu watu wanaliona kama kundi la kawaida kawaida. Sio kundi la kawaida lile. Sio kundi la kawaida kabisa. Kwa sababu unajua tunacheza na wale wa Angola wale siku ile wale Petro Luanda, watu wako oh, timu hiyo timu ndogo Simba anashinda. Ni kama nyinyi timu hamuijui. Washapasuka timu kubwa kubwa kibao na wajamaa. Tena kwenye hatua muhimu muhimu wanawafunga watu wale. Shapasuka hali pale. Shapasuka watu kibao, kashapasuka Mamelodi. Kwa wale jamaa. Sasa binafsi sisi sioni mimi, yani sioni nafasi yetu.
Mapema sana.
Sana, sioni nafasi yetu. To be honest, kwa tuseme ukweli, mimi kama Alibonge sioni nafasi yetu sisi Simba kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa hizi mechi tulizobakia nazo.
Mmekwama wapi kimataifa wakati safari hii mlikuwa mnatamba mmesajili vizuri, usajili uliokuwa bora zaidi? Wapi mmetereza?
Sisi unajua mimi kuna watu niliwaambia mechi mbili tulizocheza zile mechi mbili zote tulikuwa sisi tushinde zote. Inatakiwa ile ya Stade Malien na wa jamaa na wa Petro Luanda zote toka tushinde. Tena tulikuwa tunashinda magoli mengi, sio moja la kuvizia wewe, tatu. Tunapata magoli matatu matatu kila mechi. Kwa jinsi tulivyocheza na timu ilivyotengeneza nafasi, tuko na uwezo wa kufunga, lakini niliwaambia watu mimi kuna kitu hapa kinaendelea, kuna kitu hakijakaa sawa. Sio, niliwaambia mimi tulipomaliza mechi ya Stade Malien nikamwambia jamani, kwa timu hizi zinavyocheza, inavyotengeneza nafasi, hapo hatufungi. Kila anapiga anapiga nje. Kila anapiga, yani pana kitu hakijakaa sawa. Baadaye walivyorudi hapo wakamfukuza nani? Nikamwambia watu, umeona tabia ya wachezaji walikuwa kuna vitu mwalimu alikuwa anavitengeneza kwa wajamaa walikuwa wamtaki, na ndio maana wakafanya vile. Amini mimi nakwambia mwana.
Kwa tatizo la mnyama sasa hivi hakuna tena tabu.
Hakuna?
Hakuna tena tabu.
Itakosekana wapi tabu bwana? Tuombe Mungu tu huko mbele, lakini kwa hii unajua huko wachezaji wetu wametutoa kwenye mstari. Hizi mechi mbili. Wao na mwalimu wao inaonekana kama picha zilikuwa ziendi, wakaleta kuleta tukatolewa. Sasa huko mbele huko wanatakiwa wapigane wapate, lakini mimi nafasi hiyo sioni. Tumeshachelewa. Siku ndio utamfunga Petro Luanda nyumbani kwake. Utafunga Waarabu nje na ndani wale. Unaweza nafasi hiyo inaitwa wapi? Ni ngumu.
Narudi nyumbani kupambania ligi.
Tukae, tujipange, tupambane kwenye ligi. That's all.
Siku ya Jumatatu baadhi ya mashabiki wa Simba walisoma dua bwana. Arbadil ya kusafisha.
Ile dua albadili sijaelewa sasa. Wamesoma dua, wamesoma albadili.
Wamesoma dua la albadili.
Albadili. Albadili nasoma vile sijui. Kwa ajili ya nini?
Wasaliti na wanafiki wote wanaiombea mabaya Simba.
Kwani hawajui? Unamsomea albadili mtu ambaye unamjua, uliona wapi? Albadili nasoma kwa mtu ambaye hajulikani. Ikamtafute ili imtafune. Sasa unamsomea mtu albadili wakati unamjua kabisa huyu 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 na huyu wote hawa ndo nuksi, alafu unasoma albadili. Uliona wapi mwana? Halal badili inasomwa ni dua ya kwenda kumfanyia, yani ni dua ya kwenda kutafuta mtu ambaye alifanya ubaya.
Jasusi.
Yani sasa unasoma albadili wakati unamjua kabisa huyu huyu wote masniti. Alafu unasema tunasoma dua, unafikiri inaenda? Halal badili inasomwa, yani hamna mtu, yani bana tunapiga dua hapa. Yule tutendea mabaya ikamtafune. Lakini unamsomea mtu albadili wakati unamjua.
Kwani wabaya ndani ya Simba wanajulikana Libonge?
Kwani wewe ina maana hawajulikani?
Mimi siwajui.
Jasusi. Umjui jasusi?
Alibonge jasusi wanamjua.
Kwani hajulikani?
Wazio wanapata tabu.
Na kuuliza kwani hajulikani?
Mimi simjui.
Acha mambo yako bwana. Yaani wewe rafiki yangu unazungumza michezo, unaripoti michezo kiasi kwa jasusi umjui. Itakuwa sio kweli. Sema huwezi kusema.
Mimi jasusi simjui.
Unamjua vile vile wewe.
Kwa siwezi, nitakuwa hapana, siwezi. Ila naamini wewe huyu bwana wote nyinyi jasusi mnamjua. Anaitafuna Simba, anatoa habari za Simba, wewe unamjua na wewe unamjua.
Kuna watu hawamjui yale, labda uwape hata kodi.
Nisikilize, nisikilize bwana.
Ndio maana
Ukiona mtu amjui, nisikilize, asiyemjua jasusi ni sio mtu wa mpira.
Hata mimi simjui.
Sio kweli.
Watu wametoka Pemba kuja kusoma dua.
Nisikilize, unamsomeaje dua mtu unayemjua bwana?
Alibonge watu wamfahamu jasusi.
Anajulikana na wewe unamjua na huyu anamjua na huyu dada anamjua. Hakuna sehemu jasusi. Yaani unaona kuna mbeo mjui jasusi wewe?
Jasusi msimjui.
Sio kweli.
Mimi nazisikia tu zimevuja huko.
Sio kweli, jasusi yupo na anajulikana kila. Kama mtu kuna mtu yote ambaye anasema mjui jasusi, basi huyo sio mtu wa football nchi.
Dua tunasubiria majibu ya dua sasa.
Hakuna chochote, ushuzi mtupu. Amini ninachokwambia. Itapita miaka 3 hapa. Unacheka. Wallahi mimi nakwambia.
Majibu hakuna.
Hakuna. Takaa miaka 3 natokea jibu lolote hapo. Wewe si upo dadangu, omba uhai Mungu akupe. Alafu mimi nakuja kule bwana isoma Albadili. Imetoa reaction gani? Nakwambia mimi.
Na mbuzi akachinjwa.
Hata wachinje nini, hamnaga hivyo vitu bana wewe. Unamsomea mtu dua wakati unamjua unamsomea hapo. Unafikiri itafanya kazi? Hamna, ubabaishaji tu. Watu wamekaa wametengeneza kikundi kiwa wapiga ubwabwa ule basi. Shughuli imeisha, wamekula mbuzi ule shughuli imeisha. Usicheke.
Wametengeneza mazingira.
Ya kula ubwabwa, watoto wapiga mchele ule basi bwana. Badili. Unajua badili wewe.
Watu washamaliza siku za majibu zio.
Mimi nakwambiaje, wallahi bila taala hakuna cha majibu, hakuna kitakacho. Wewe si upo, omba Mungu akupe tuone. Tumuombe Mungu atupe tukae tuone, alafu uone kama itatoa result yote. Kwamba kuna mtu kadhulika, kuna mtu kachukua chupi kaeka kichwani kavaa, Albadili ndio imemkunguta au vipi? Ngoja tuombe Mungu tukae tuone kama utayaona.
Mtihani kweli kweli.
Mzito sio mdogo.
Tunanuia.
Eh?
Tunanuia.
Unanuia nini bana wewe? Unanuia nini?
Asainuia lakini
wananuia nini? Wanamnuia nani?
Wasaliti.
Sasa eti.
Ali, tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Tumeona hivi karibuni golikipa wenu wa wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pinpin Kamara akipata majeraha, lakini pia Yakub akiwa na timu ya taifa amepata majeraha. Inasemekana wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji hivi sasa huduma ya golikipa wa Mtibwa Sugar.
Hizo taarifa mimi nimezisikia, na kwa hali aliyokuwa nayo golikipa wetu, klabu ina kila sababu ya kutafuta mbadala ambaye anaweza tukaenda naye kwenye mashindano yetu ya kimataifa. Kwa sababu ya kubwa kama hivyo unavyosikia ameumia. Na yule Pimping naye ameumia. Kupona kwake sio leo wala sio kesho. Miezi miwili huko sio. Hatuna kila sababu ya kumsajili huyu mtu. Tuangalie namna ya kwenda kutusaidia huko kwenye hizo mechi zetu kimataifa. Manake magolikipa wetu yule kamtandika mwenzie naye kajiuliza kamtandika, basi ngoma draw.
Kwa kumtandika kivipi sasa? Mbona Alibonge?
Yaani wewe una maana uelewi. Uelewi. Mpemba sikamtandika yule. Kamtandika mwenzie naye kakaa kajiuliza karudisha. Ngoma draw.
Wamezungukana.
Sio kuzungukana. Wala wametandikana. Huyu kamtandika mwenzio naye baada ya kugundua akaenda kwao kujiuliza naye kapiga shuti lake. Ngoma patulo hapo sasa.
Abel anachukua nafasi. Hussein Abel.
Hussein Abel atadaka, lakini sasa naye ndio maana nasema hata Simba wanaposema wanataka kumsajili huyo kipa wa Mtibwa. Hata wanataka kumsajili kipa itakuwa sawa. Sababu Abel yenyewe naye unajua anakaa sana benchi, hata ule uwezo wake tayari nao ushaanza kupotea.
Ndio.
Unajua benchi.